Naitwa LAWTY, karibu kwenye E-Trending kutokea Rick Media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube kama Rick Media.
Yes, bana, kwenye E-Trending kama kawaida ni sehemu pekee ambayo tunakusogezea stori zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Na leo kwenye E-Trending tuna story ambayo inawahusu tuseme hivyo Lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide ambao wao walikuwa na kikao cha siku mbili mfululizo.
Yeah.
Kama ulikuwa unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii lati, walikuwa wana picha wanaziposti.
Yes. Yeah.
Walienda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa RC.
Dar es Salaam, RC Abubakari Kunenge, RC Kunenge.
Yeah.
Huyu ni mkuu wa mkoa mpya katika mkoa wa Dar es Salaam. Hapo awali alikuwa ni mkuu wa mkoa Makonda, Paul Makonda, lakini baada ya hapo Makonda kuachia ngazi yake, so Mheshimiwa RC Abubakari Kunenge ndo ameshika nafasi yake na sasa hivi ana hati miliki zote za kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kama ulivyosema hapo awali kwamba Konde Gang, kifupi unaweza kuita Konde Gang hawa.
Konde Music Worldwide.
Yes, lakini kifupi huwa tunaita Konde Gang, maana wanasema Konde Gang for everybody.
Yes.
So Konde Gang kuanzia majuzi walikuwa na kikao kwa mkuu wa mkoa pale, walifika, nadhani waliongea vitu vingi sana, lakini siku ya jana pia jioni jioni ndo tukapata muafaka wa kikao chao kinahusu nini kubwa zaidi lakini kwenye kikao hicho tumepata nafasi ya kusikiliza video ama kuiona video ambayo mkuu wa mkoa RC Kunenge alikuwa akiongea na vijana hawa ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania wakiongozwa na Harmonize, kisha kuna mtu mzima pale Jembe ni Jembe pia nimemuona, lakini pia nimemuona meneja Mjerumani Mashine anaitwa
German Machine. Yeah, anaitwa hivyo. German Machine.
okay, Mjerumani, lakini pia nimemuona Country Boy vile vile, pia yupo Kili, yuko Chidi, yuko Ibra, yuko Mchopa pia ni assistant wa Harmonize, lakini bila kumsahau nimemuona meneja wake Ibra anaitwa Joshua Mipango, lakini pia juzi nilimuona Almasi Zambele ambaye ni meneja wake na Country Boy.
Kili alikuwepo, Chidi, Ibra, Country Boy.
So kulikuwa kuna kikao kizito naamini kwa siku mbili. Kama ulifuatilia siku ya kwanza, Harmonize alivaa koti moja kubwa sana, joto kubwa sana, lakini nadhani jana pia kikao kilienda vizuri, ndio maana akapunguza punguza na akavaa simple.
Joto moja kubwa sana. Yeah.
Kikao kiliongelewa mengi sana. Moja kubwa zaidi ambalo nimetoka nalo mimi, lakini mengine utapata kusikia kwa Ricky, ni kuhusiana kwamba mkuu wa mkoa RC Kunenge aliombwa na vijana hawa wa Konde Gang ama Konde Music Worldwide kuwa mlezi wao, na tunafahamu kwamba kazi ya mlezi ni kuhakikisha kwamba kijana anakuwa kwenye mstari ulionyooka.
Yes.
Ngoma ukizitoa kwanza lazima baba yako asikilize ama mama yako Video ukitoa baba unamwambia baba, hebu iangalie, baba anakwambia a bwana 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 hivyo.
Asikilize kwanza hapa vipi
So mkuu wa mkoa ni amekuwa rasmi mkuu wa walezi wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang.
Ulizingua.
Lakini pia amewasihi ama amewataka vijana wawe na staili yao, yani wawe identity zao katika muziki wao.
Identity zao.
Tunafahamu kwamba kila msanii anakuwa na identity yake ama kila grupu ina identity yake. Ukirudi miaka ya nyuma kidogo, ile Cash Money iliyokuwa ya mtu mzima Birdman, walikuwa na identity yao hadi uvaaji, hadi kwanza ukisikia ya unajua kabisa hawa, huyu Nicki anaanza, huyu Nicki Minaj, huyu Lil Wayne, so wanakuwa na identity yao.
Birdman.
Lakini vile vile ukija hapa Bongo, ukisikiliza WCB pia unajua hii ngoma hii ya WCB.
Yeah.
So vitu kama hivyo, mkuu wa mkoa amewataka wawe na identity yao, lakini vile vile wawe na heshima kwenye kazi.
Yes, kiufupi tu unaweza ukaitazama hii video namna ambavyo walizungumza. Ni video fulani ya dakika 3 tu.
Yeah.
Utaweza kufahamu kwa undani kabisa ni kitu gani ambacho wamezungumza.
Arrogance, basi unaanza kupoteza fans wako pale, na unaona kwamba nimeshafika, lakini mambo yanabadilika kila siku. Ndio hilo ndio swala kubwa. Lakini nyingine, mwangalie brand yenu. Kuna kitu kwenye muziki mimi nafahamu aina fulani, hata kama Michael Jackson naye wana brand fulani, lakini ya wimbo wanajua basi hii ni brand ya, na nyinyi jitahidi kuwa na ile brand yenu, Identity yenu.
Identity yetu.
Kwa swala la msingi ni hilo. Kwa mimi niseme tu niwapongeze, mnafanya vizuri, lakini nimewapokea kwa mikono miwili, karibuni sana. Na bahati nzuri mmesema kwamba mmesema mkuu wa mkoa, si ndio? Kwa mfanye mambo ambayo yataendana na heshima ya mkuu wa mkoa.
Msifanye sasa vinginevyo, ili mkuu wa mkoa awe proud, nijivunie kuwa na nyinyi, nisije kulaumu nikajutia kwamba ningelijua. Ni wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba nakuwa mlezi na nyinyi mnapata mafanikio. Kazi mojawapo ya kwangu na viongozi wote ni kulea vipaji, kulea vijana, sababu mnachofanya sasa hivi, hii ni industry, hii ni ajira, inasaidia kucreate ajira, inasaidia kuboresha maisha yenu, lakini inasaidia kuinspire watu wengine kuja katika industry, kuacha kufanya mambo ovyo ovyo. Kwa mimi niwapongezeni sana na niseme basi muendelee kusaidia, sababu kazi mnayofanya ya kulea vipaji na kulea vijana ni kazi iliyotakiwa kufanyika na serikali. Kwa nyinyi mnatusaidia kuweza kulea vijana, kuweza kulea vipaji na kuonyesha njia nini wafanye. Na Mheshimiwa Rais wetu anawapenda sana, tumesikia mara kwa mara akiongea wazi kwamba vijana, na hata katika awamu hii inayofuata kipindi chake cha pili, ilani yake imeeleza wazi kuhusu vijana. Kwa kuna mikakati maalum. Kwa mnachofanya nyie mnasaidia serikali, mmemsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba azma yake ya kulea vijana, kuendeleza vijana, kuongeza ajira basi inafanikiwa. Na sisi kama wasaidizi wake tunapita humo humo, lazima tuhakikishe imefanyika. Kwa kwangu mimi ni heshima kubwa, ningeweza kwenda kwa mtu mwingine yoyote tu, lakini najua Harmonize, nilipigia simu ukasema sijapatikana, ukaandika kijana wako hapa. Na ndio mimi nikakupigia.
Kweli kabisa.
Kwa kweli ni kijana wako. Kwa nini ni kijana wangu? Kwa hiyo nimewakaribisha ofisi yenu hii. Mtakapokuwa na changamoto yoyote, tumezungumza tayari, tutaangalia zaidi tunaenda kufanya nini, lakini muwe huru.
Asante sana.
Kwa hiyo nawashukuru na wakaribisha sana. Kwa hiyo tukutana barabarani, kama nafanya mbona anatuchunia huyo?
Of course hiyo ndio video ambayo inaonyesha Konde Music Worldwide wakiwa kwenye kikao na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakari Kunenge.
Kunenge, yes.
Yes.
Moja ya kitu ambacho nimetoka nacho kingine kutoka kwenye hii video, amewasii wasifanye vinginevyo ili ajivunie kuwa na wao, yani ajivunie kuwa na nyinyi, nisije kulaumu na kusema kwamba da ningelijua.
Yeah.
Unajua mtoto unaweza ukafanya jambo baba yako anakuwa proud, eh?
Yeah.
Lakini ukienda kufanya nje ya baba yako, ile proud ya baba, yaani unajua mzazi ule mwanao nani yule yule mtoto, yani unajua ile mzazi anashindwa kuwa proud na wewe.
Yeah.
Lakini mkuu wa mkoa amewataka wasifanye vinginevyo kama walivyoenda kuongea nao, kwa kikao kilikuwa cha siri na kizito, lakini tulibahatika tukapata hiyo sehemu ambayo aliongea nao kwamba wasifanye vinginevyo na vile ambavyo wameahidi kufanya.
Lakini lati comment za watu kwenye mitandao ya kijamii kwamba mbona Harmonize anapita njia za Diamond?
Yeah. Okay?
Kwa sababu Diamond, lebo ya WCB ilikuwa chini ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, na haijawahi kutokea kiongozi wa serikali kuwa mlezi wa lebo.
Yeah, Paul Makonda, yeah. Yeah.
Diamond Platnumz alikuwa wa kwanza. So watu wanaona kama vile mbona Harmonize anapita sana njia za Diamond Platnumz, au tunasema kwamba haukatazi kumwiga mwalimu eh?
Mara nyingi mwanafunzi akatazwi kumwiga mwalimu. Ila mashaka inakuja pale mwanafunzi anapojua vitu vingi kuliko mwalimu.
Kauli yako nzito.
Mara nyingi tunapofundishwa darasani, mwalimu anaweza akakufundisha hesabu 1 jumlisha 1 2, 2 jumlisha 2 4, lakini hakufundishi ile moja utachukua nini kuhesabia ili uweze kupata ile.
Okay.
So ni wewe akili yako ya kujiongeza. Mimi sidhani kama kuna ubaya wowote ama kuna tatizo lolote. Tuna maRC wengi sana. Arusha wana RC wao, Dodoma wana RC wao. Mfano nikikwambia kwamba Antonio Mavunde, mbunge wa Dodoma, huyu amekuwa kama mlezi kwa wasanii wa Dodoma, unajua eh?
Okay.
Na wasanii wengi wakienda Dodoma lazima wafike kwa mlezi. Yaani watamtafuta tu alipo kokote. Mbunge wa Dodoma pale, nani Mavunde. So unaona kabisa kwamba kila sehemu ukifika pale, ilikuwa tukifika kule Urambo kama sikosei, yule RC nani alikuwaga yule Wa nani wa Tabora kama sikosei.
Yes.
So una feel proud kwamba nikienda pale nitakutana naye, so anakupa madini fulani. So mi naamini kwamba kila mtu ambaye yuko kwenye nafasi yake anaweza kufanya chochote kwenye hii dunia as long as kwamba haumuumizi mtu na hauvunji sheria na kanuni za nchi.
Bana, kikubwa zaidi ndio hicho. Unaweza ukaweka pia komenti yako kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Harmonize kwa kuikabidhisha tuseme hivyo Konde Music Worldwide iwe chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakari Kunenge, na sasa hivi rasmi ndio atakuwa mlezi wa record label hiyo. Unaweza ka drop comment yako hapa chini, lakini kukumbushe tu kwamba Rick Media inapewa nguvu na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Spark 5 Pro, simu mpya ambayo imetoka hivi karibuni.